Mimi naitwa Bahati Meki Mwakiringa, lakini jina langu maarufu Mama Manji. Mimi siku moja nilikuta gari lake limechafuka, ndo chanzo cha kuitwa jina la Mama Manji. Nikachukua maji nikaanza kuliosha lile gari. Kijana wake alipofika mchana akasema Mama Manji, ndo lilianzia hapo jina. Kwa kweli inatusikitisha sana tuliposikia Manji amefariki. Kuna mtu alinipigia simu yuko Geita, akaniambia Mama Manji, eti nasikia Manji amekufa. Nikamwambia sio kweli. Nikaanza kuingia kwenye mtandao, ndo nilipoamini kama kweli amefariki. Ile kitendo cha kuwaleta kina Kamusoko mimi niliona kama vile ni kiwango kikubwa sana. Nilifurahi sana alipowaleta kina Kamusoko, alipowaleta Brutwite, alipowaleta wale, tukaona sasa tumegomboka kabisa, tumefika katika hali nzuri. Kwa kweli tulifurahi sana sana tena sana. Roho ya marehemu ipumzike mahali pema peponi. Huko ni
Naitwa Justina Ernest, nimejiunga na Yanga kuanzia mwaka 2015 nikiwa kama mhasibu wa Yanga.
Ulipata wasaa kufanya kazi na Yusuph Manji aliyekuwa mfadhili na mdhamini na mwenyekiti wa klabu yetu.
Ni kweli nimefanya naye kazi toka 2015 mpaka alipoondoka 2017.
Vile vile naamini umepata taarifa za kifo chake.
Kweli ilikuwa ni juzi tulipata taarifa ya msiba wake. Ni kitu ambacho kilitushtua kwa sababu kwanza hatukuwa tunafahamu kama alikuwa ni mgonjwa. Kwa ufupi, alikuwa ni mtu ambaye alipenda mafanikio na ndio maana aliweza kuchukua ubingwa kuanzia 2014 15 mpaka 2016 17, miaka mitatu mfululizo. Kwa hiyo alikuwa ni mpenda mafanikio. Ninamwombea Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Amin.